Mtazamaji wa Carrymastory TV, kama unavyoshuhudia kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na taarifa ya kuondokewa kwa mpendwa wetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania ipo katika simanzi zito ambalo sina shaka kila mmoja wetu ambaye pia alikuwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Hii ndo hali halisi ya jiji la Dar es Salaam mara baada ya kupatwa na msiba huu ambao kila mmoja wetu amekuwa katika hali ambayo sio nzuri, na tupo maeneo ya Mwenge hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambavyo wao kwa namna yoyote ama kwa namna gani ambavyo wameweza kuguswa. Ni msiba wa taifa, msiba wa Afrika. Tumepoteza jembe, tumepoteza shupavu, tumepoteza shujaa ambaye kwa namna moja ama nyingine ameleta mapinduzi makubwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, na kila mmoja wetu ni shuhuda kwa yale ambayo ameyaacha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya mambo makubwa na tumeona jinsi ambavyo ujenzi wa mabarabara, tumeona jinsi ambavyo ameweza kuweka mazingira mazuri katika hasa katika sekta ya elimu. Elimu imekuwa ni bure sasa, na tujaribu kuzungumza na wananchi wao wataenda kumwenzi kwa namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kusimama hapo hapo na endelea kufuatilia vizuri sana kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa dada, habari yako? Habari yako dada? Dada yetu naona yupo katika hali ambayo si nzuri, hali ya majonzi. Naona kilio ameweza kulia kama unavyoshuhudia mtazamaji. Wananchi wapo katika hali ya majonzi. Dada naona nadhani yupo katika mudi ambayo si nzuri, sina shaka mimi nadhani tumuache. Dada yangu kwanza pole. Na dada nadhani tumuache kidogo, tujaribu kuzungumza na wananchi wengine ambavyo wao watakuwa wameguswa kwa namna gani. Watu wapo katika majonzi, kila mtu analia. Dada yangu amelia hapa, na tujaribu kuzungumza na watu wengine so kuhusiana na kuondokewa kwa mpendo wetu mzee wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli. Na bahati nzuri tumekutana na mzee wetu. Mzee, habari yako?
Mzuri sana bwana.
Pole sana.
Asante sana.
Okay, sina shaka taarifa utakuwa umeshazipata na taifa zima lina majonzi kwa namna moja ama nyingine. Labda ungependa kuzungumza kwa namna ambavyo umeguswa. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Michael Isaac Munisi. Ndio.
Labda tueleze kwa namna ambavyo wewe umeguswa kuhusiana na kuondokewa kwa mpendo wetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania na wale wote ambao walikuwa wana imani na kiongozi huyu rais wetu Joseph Pombe Magufuli ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Kwa kweli nina maumivu makali sana mimi binafsi.
Okay. Na sina shaka rais amefanya vitu vingi sana mpaka umauti umemkuta siku hii ambayo tumepata taarifa kupitia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna vitu vingi sana amevifanya vya kimaendeleo, ameweza kuwatetea wanyonge. Labda ungependa kumwelezea kwa namna gani katika utendaji wake mpaka mauti umemkuta?
Kwa kweli kwa mimi binafsi ninasikitika sana, ninasikitika sana kwa sababu ninatafakari miradi mikubwa aliyoianzisha, project kubwa alizozianzisha. Ninatafakari ni nani wa kuweza kuvaa viatu vyake na kuimaliza hii miradi. Hili ndio maumivu makubwa kwangu. Kufa, kila mtu atakufa, lakini hichi alichokiacha, hichi alichokianzisha ambacho kilikuwa ni kikubwa sana, ambalo lilikuwa ni tumaini kubwa sana la wananchi. Wengi tunalia kwa kweli, wengi tuna maumivu kwa kweli kwa hili. Na vile vile bila kusahau, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge wengi sana. Leo kila mtu ukifika analia, analia, yani analia, utasema ni baba yake kafa, lakini kwa kweli alikuwa ni baba wa wote wa nchi hii ya Tanzania. Ndio hilo mtangazaji.
Labda ushauri wako ama kuhusiana na kila ambacho pia Mheshimiwa Rais amekifanya, viongozi ameacha mbalimbali, wabunge kwa maana kwamba mabalozi wa nchi tofauti tofauti nchini Tanzania na baadhi ya watu ambao labda ni wananchi ambao wanatarajia pia kwa kuingia ndani madarakani, labda ungependa kuwashauri ama kuenzi kwa namna gani ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya?
Kwa kweli kwa mimi ninachoona au ninachoomba ni Mungu Atupe viongozi sahihi wa kuweza kuliendeleza au kuendeleza haya aliyoyaacha. Hilo ndilo namuomba Mungu, tupate viongozi sahihi wa kuweza kusimamia hii miradi yote aliyoiacha, projekti zote alizoziacha ziweze kusonga mbele. Hilo ndilo kubwa la kwangu mimi.
Moja. Mtazamaji, kama ulivyosikia taarifa ya kuondokewa kwa rais wetu, ndugu yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli, na bila shaka unafahamu kwamba John Pombe Magufuli alikuwa ni rais wa watu na ni rais wa wanyonge, na kila mwananchi alikuwa anampenda. Bahati nzuri tumekutana na baadhi ambao wamehusika kwa namna moja ama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwepo. Ninazungumzia wapiga kura, tunaye mpiga kura wake ambaye yeye anaweza akatuzungumza. Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole sana na msiba ambao pia umetukuta hivi siku ya jana. Sina shaka taarifa ulizisikia.
Nimezisikia ila tumezipokea kwa huzuni kubwa sana, sababu ndugu rais wetu alikuwa ni mtu ambaye kwa sisi upande wa walemavu au kwa wasioona, tunazungumza jamii ya wasioona, sisi tulikuwa hatuna fursa za kukopeshwa katika benki yoyote ile, lakini yule bwana alijitahidi kadri ya uwezo wake anavyoweza mpaka na sisi tuonekanike kama binadamu tuna uwezo wa kukopesheka kama wengine. Hilo mimi ndio nitakayemkumbuka zaidi kuleta fursa ile.
Taarifa umezipata, ulikuwa mahali gani labda?
Mimi nilikuwa nyumbani. Mimi nikaza Kigogo Ruhanga hapo. Naam Sheikh.
Pole, tuzungumze na watu tofauti tofauti, na bahati nzuri kundi la walemavu kama alivyozungumza kwamba amewasaidia kwa namna moja ama nyingine. Tunaye mama yetu hapa. Mama, habari yako?
Naitwa Rehema Nasoro, habari za leo nzuri.
Rehema, ndugu yangu, pole sana. Hili ni janga la taifa zima, sina shaka.
Be,
Na pole sana kwa hili janga ambalo pia limetukuta kwa taifa letu la Tanzania.
asante sana, nashukuru. Lakini pia namwombea rais wetu ndugu Magufuli, Mungu kwanza amuweke mahali pema peponi kwa msaada aliofanya Tanzania hii. Mungu amjalie, amneemeshe huko aliko na amstiri zaidi kwa msaada tuliokuwa nao sisi wenye hali ya ulemavu. Tunaomba tusaidiwe au tupate kilicho bora zaidi kutoka kwa mkubwa wetu huyu Magufuli aliondoka, tusizidi kunyanyasika, kwani kuna wengine watajitokeza kufata nyayo zake.
Asante sana. Labda utaenda kumwenzi kwa namna gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa katika makundi yenu?
Mimi binafsi laiti kama ningepata nafasi ya kwenda tungeenda kwenda na sisi kushiriki katika mazishi, lakini ndio hatuwezi jua utaratibu wake ukoje, mambo yake yakoje, hatujui, kwa sababu sisi kama unavyotuona sisi ni watu wale ya chini na tuko nyuma zaidi. Sasa kufika Chato inakuwa ni mtihani vivyo kwetu sisi, lakini tungekuwa na uwezo na sisi pia tungeshiriki kwenda kushuhudia ndugu yetu.
Na sina shaka uendelee kufuatilia vyombo vya habari, huenda kama ulivyosikia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitangaza kuhusiana na taarifa hii, na taarifa utazipata pia kupitia vyombo vya habari kwa makundi kama haya kwenda kumzika ndugu yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Basi inshallah kama atatujalia heri akatuita na sisi tukafika, basi tutafika kwenda kushuhudia mpendwa wetu, kiongozi wetu jasiri na shupavu. Hakuna tena kiongozi aliyewahi kutokea zidi yake yeye. Hakuna, mimi nasema yeye ndio kundi hili alilithamini kwa hali yoyote ile, kutoka 2% mpaka kutupandisha kuwa 5% mikopo ya manispaa au halmashauri. Sisi tunashukuru sana kwa hilo. Nadhani hizi zote juhudi zake, kwa mwingine asingeweza. Kwa sababu watu wanakwambia hao bwana hao wasiona hao acheni kama walivyo hao hivi. Lakini yule bwana kwa kweli amejitahidi sana. Kwa sababu kuna kiongozi mwingine sisi aliwahi kuitafunza, ila tunaweka katika mabano haya mengine.
Kama nilivyokuambia pale mwanzo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni rais wa makundi tofauti tofauti, na bahati nzuri tuko na mjasiriamali hapa, yeye ambaye ni mfanyabiashara mdogo mdogo, kwa maana kwamba yeye anafanya biashara yake maeneo haya ya Mwenge. Tazungumza naye kuhusiana na taarifa za msiba ambapo yeye amezipokea, alikuwa mazingira yapi na Atakwenda kumwenzi vipi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Habari yako bwana?
Salama.
Najua wewe ni mfanyabiashara na sina shaka taarifa za kuondokewa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitakuwa zimekugusa kwa namna fulani, na ulikuwa unatetewa na rais wetu. Najua kuna neno labda unaweza ukawa ukalitoa. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Samuel Juma Shikie.
Labda taarifa ulizipokea ukiwa mahali gani? Maana kila mtu amezipokea taarifa, mwingine amesema saa 11 alfajiri, mwingine ni usiku, kama tulivyokuwa tunaangalia kwenye taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Mimi taarifa nimepata asubuhi saa 11. Nilisikia watu wanaongea nje, ndo nikauliza, akaniambia kwamba rais amefariki.
Ulikuwa unajaribu kumuelezea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambayo wewe ulikuwa ukimfuatilia, labda ungemuelezea kwa namna gani?
Ni kwamba kwanza mimi nimeshtua sana na habari hiyo kwa sababu nimesikitika, kwa sababu unajua Rais Magufuli ni mtu ambaye alikuwa mtetezi wa wanyonge, ni rais ambaye alikuwa anatetea watu wa hali ya chini, hususa sisi mamachinga. Kwa sasa hofu yangu ikawa kwamba tutakuja tena kusumbuliwa kama miaka ya nyuma, maana kumbuka miaka 2014 15 hapa tulikuwa tunapigwa virungu sana, tunafukuzwa machinga sisi watu wa hali ya chini. Kwa sasa yani imeniuma sana na bado nasikitika. Nafanya kazi tu kwa sababu ndio hivyo, nilikuwa nishanunua mzigo, lakini na mimi ningekaa nyumbani nikaendelea kuomboleza msiba kwa sababu imeniuma sana kuondokewa na rais kama huyu.
Sawa, labda unajua kuna vitu vingi vya msingi ambavyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivifanya na katika alivyokuwa madarakani, utapenda kwenda kumwenzi kwa namna gani, na labda kitu gani cha msingi ambacho unaweza ukawa utakwenda kukikumbuka kwa namna moja ama nyingine?
Yaani kwanza ni mtu wa maendeleo. Ukiangalia Ubungo kulikuwa kuna foleni, sasa hivi zimepungua. Ukienda kuangalia Tazara pale kulikuwa na foleni nyingi zimepungua. Unaona bwana. Kidogo watu walibweteka miaka ya nyuma, walikuwa wafanyi kazi kwa sababu hela zilikuwa zinaingia, lakini sasa hivi kila mtu amekuwa na kaza kwa namna yake au kwa namna ya pekee kwamba anapambana ili aweze kupata kipato, kwa sababu ile hali ya kukaa na kusubiria kwamba vitakuja haipo tena. Na hivi wote tulikuwa tunaishi sawa, hakuna mimi nani wala nani. Mimi muuza machungwa, wewe una gari zako au unafanya kazi benki au ni askari. Sasa hivi tulikuwa tunaishi sawa. Kwa hofu yangu ni kwamba yale maisha yanaenda kurudi. Lakini sasa pia nitamkumbuka kwa mambo mengi. Kwetu mimi ni Kandaziwa. Kandaziwa maendeleo kidogo alikuwa hakuna kabisa. Ila sasa hivi maendeleo yapo, barabara zipo. Yani miundombinu kwa kifupi yani katengeneza mazingira. Ila sasa sijajua kule pale alipoacha kama pataendelea kuisha au atamalizia. Kwa hiyo yani ndio hivyo, mimi nasikitika kwa kiasi hicho.
Asante sana. Huyo ni mfanyabiashara ambaye anafanya biashara zake maeneo haya, ameeleza kwa namna yake jinsi ambavyo ameguswa na kuondokewa kwa rais wetu, ndugu yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajaribu kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wapo katika eneo hili, na bahati nzuri mfanyabiashara mwingine ambaye pia yeye hufanya biashara zake za kusafirisha abiria tofauti tofauti, kwa maana kwamba dereva bajaji, tunaye hapa. Mzee wangu, heshima yako.
Nzuri pia leo.
Pole sana, sina shaka taarifa umekwisha ipata.
Nishaipata.
Labda utuelezee jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameacha vitu vingi sana vya msingi, amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kama mwananchi na dereva ambaye unafanya biashara zako maeneo haya ya Mwenge, ungependa kumzungumzia kwa namna gani?
Si mimi na kwa upande wangu naona uongozi wake ameongoza vizuri na mpaka Mwenyezi Mungu amemchukua, tunashukuru, tumeshikiana naye vizuri. Kwa hiyo tunachoombea ni dua tu kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amin. Haina shida.
Kuna vitu vingi vingi sana vya msingi amevifanya, na hasa utetezi kwa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa maana kwamba mlikuwa mnakosa haki zenu na amewatetea kwa namna yake. Labda utapenda kwenda kumwenzi kwa namna gani katika sehemu kama hii?
Kwa kweli kikubwa sana kwa upande wangu ni kumwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Hamna zaidi.
Amina.
Haya.
Asante sana na pole sana kwa mara nyingine tena.
Nashukuru.
Tunajaribu kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na taifa lipo katika majonzi ya kuondokewa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bahati nzuri tumekutana na kijana ambaye yeye kwa namna yake sina shaka atakuwa amemfuatilia vizuri sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kipindi alivyokuwa madarakani. Labda unaitwa nani?
Hoja naitwa Mustafa Ali Mkwama. Ni kijana ambaye na majonzi makubwa sana kwa kuondokewa rais wetu mpendwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ni kiongozi ambaye ni shupavu, ni jabali la Afrika ambayo sisi kama Tanzania tuna huzuni kubwa kwa kuondokewa na rais wetu Kwa yale mambo ambayo ametufanyia sisi wa Tanzania, tutegemea kwamba kwa kipindi cha miaka 5 atafanikiwa kwa kasi kubwa, kwa sababu kulingana na miradi na michangano mikubwa ya nchi ambayo ameifanya. Ukiangalia kwa masuala ya miundombinu, ukiangalia masuala ya miradi ile ya masuala ya kimkakati, tunaangalia madaraja, tunaangalia mradi wa SGR, tunaangalia mradi kule wa umeme kule, sawa, tunaangalia daraja la Busisi Mwanza, kokote kule Mheshimiwa Rais yeye alikuwa anasimamia. Sasa kama Tanzania tumekuwa na uchungu mzito sana kuondokewa na mpendwa wetu, kwa sababu tulikuwa tunamhitaji bado katika kutufanyia mambo ambayo sisi kama wananchi wake wa kawaida kuweza kuyapata kwa mafanikio makubwa zaidi. Lakini sisi tuna Waislamu tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Umezungumzia kwa baadhi ya vitu ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuvifanya. Kafanya vitu vingi, umeorodhesha hapo. Labda we kama kijana ama kama Mtanzania ungependa kumwenzi vipi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Amefanya vitu vingi sana vya msingi.
Yeah. Nashukuru mimi kama kijana, kama Mtanzania, kumwenzi Mheshimiwa Rais Daktari John Joseph Magufuli ni kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa Rais kwa tumeza kama vijana wote ambao tumesoma na ambao hata hawajapata elimu kubwa wafanye kazi kwa bidii, lakini vile vile kuwa wazalendo wa nchi hii. Mheshimiwa Rais kapambana kwa asilimia kubwa kuzungumza kwa kukemea sana kwa Tanzania wazalendo. Ukiwa mzalendo hutafanya rushwa yoyote. Ukiwa mzalendo hutafanya kitu kiovu chochote. Ukiwa mzalendo utaheshimu kila mmoja ambao amekuzidi umri au kimadaraka. Kwa hiyo alihimiza watu tupende nchi yetu na tuwe na kuthamini vya kwetu ili tuifanyie maendeleo yenye tija. Leo hii kwa ajitoa mpaka kwenye kauli zake anazungumza kwamba nikiondoka mtanikumbuka, kwa sababu yale ambayo anafanya alikuwa anatetea wanyonge, yale ambayo alikuwa anafanya yalikuwa na tija kwenye jamii. Leo tunapita mitaani tunajivunia, tunapita tunajivunia kwenye nchi yetu kwamba Mheshimiwa Rais anafanya vitu vikubwa. Kwa sisi kama vijana, sisi kama wananchi wa kawaida ambao tuko huku mtaani ambao tunamwakilisha yeye kwa kuchapa kazi, tunahuzunika kwa sababu mtu ambaye kwa tuongoza atupa focus ya maendeleo ya nchi hii mpaka Afrika yenyewe na dunia ilikuwa inafahamu kwamba Mheshimiwa Rais anatuongoza katika njia sahihi. Mnakumbuka kwamba kuna swala la corona lilitokea kwenye nchi kwa ujumla. Alitupa moyo Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania tutembee kifua mbele. Watanzania tumtegemee Mungu kwa sababu hili janga ni la dunia. Tukisema kama mwisho wa siku tukae tu ndani au tukae tu kana kwamba tusifanye kazi, itakuwa ni changamoto. Tufanye kazi kwa sababu hakuna mtu ambaye atokea chakula ndani. Na unaweza amini kwamba watu kwa wanatoka wanatafuta riziki, wanapata, wanafanya maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunahuzunika, taifa linahuzunika, dunia inahuzunika kwa sababu tumpoteza kiongozi ambaye ni jabali. Tumpoteza kiongozi ambaye alikuwa anatuongoza kwenye misingi ambayo ni ya kizalendo ya nchi. Sisi leo tunafanya kazi, tunashughulikia kwa majukumu tofauti tofauti kwa sababu yeye binafsi alitupa dira ya maendeleo na maendeleo tunayaona. Juzi tu umeshuhudia kule kwa yuko Mbezi kwenye stendi mpya ambayo nadhani kwa mara ya mwisho kuzungumza, alisema unakumbuka hapo kama wiki kadhaa zilipita kwa yuko Morogoro, kuna urasimu ulikuwa unafanyika ndani, alikuwa anaujua, anausema hadharani. Sasa tunaomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais, ambaye Mungu akijalia atakuwa rais baada ya kuapishwa, afate nyendo ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya, na sisi kama wananchi wake tutamsupport kwa kufanya kazi kwa bidii.
Umejaribu kuzungumzia kuhusiana na endapo pia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endapo ataapishwa, vitu ambavyo alivyoviacha Mheshimiwa Rais avifanye kwa viongozi wengine walioko nyuma, kwa maana kwamba wabunge, mabalozi mbalimbali, labda ungependa kuwaasa nini kupitia kwa yale ambayo pia amefanya Mheshimiwa Rais?
Ndio. Mimi nadhani kwa mtazamo wangu kwamba kwa mfano sisi kuna wabunge, kuna mawaziri. Nadhani kwamba tumwenzi Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi kwa vitendo. Tuwe viongozi wa kuacha alama. Leo mbunge wa jimbo fulani kafanye kazi kwa wananchi, watumikie wananchi kwa asilimia kubwa, ili leo wale wananchi wajivunie uwepo wako wewe. Leo Mheshimiwa Rais najivunia uwepo wake, ameondoka lakini alifanya vitu vikaonekana. Umeelewa? Ambacho kilikuwa kinashindikana yeye amekifanya, kimewezekana. Kwa viongozi wanabakia mawaziri, viongozi wanabakia kwa upande wa bunge jimboni kule, wahakikishe wanawatendea haki wananchi wao ambao wamechagua kuwakilisha pale bungeni kwa kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuletea maendeleo yenye tija ya taifa na jamii kwa ujumla.